Vuta bangi kwenye eneo la mchungaji. Hivi nyie mnajionaje? Baba, umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Leo naenda kukanyaga wahuni wa Nsemlwa, naenda kukanyaga wahuni wa Kazima, naenda kukanyaga wahuni wa stendi ya zamani.
Watu wa bangi mko?
Baba, naenda kuteketeza kabisa. Eh? Mniachie huko. Ish. Kumbe unaniona nasalisha watu sina wahuni. Wewe nitakuvuna na wanangu huko nani stendi ya zamani huko. Na wanangu huko Tambukareli. Na wanangu huko machinjioni. Niguse kofi uone kama unajikubali. Waje wakuvune na wewe. Eti unakuta mimi wewe. Baba, nitetee.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
I wonder.
Watu wa bangi mko? Bangi eh? Bangi ya!
We shetani kweli.
Baba, nitetee.
Bas.
Israeli usinichukue na majukumu.
Baba Levo, Baba Levo. Mtani wangu Dogo Lema huyu.
Watu wa bangi mko?
Unaona anavyoyavunja.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Katika jina la Yesu, nashusha upako mahali hapa, nashusha nguvu mahali hapa. Teketeza wahuni wa Semlwa, teketeza wahuni wa Kwangumbo, teketeza wahuni mbalimbali, teketeza wahuni wa Katavi, teketeza wahuni wa Kijana, weka bangi pembeni niweze kukushushia neno la Bwana, niweze kushusha upako mahali hapa. Wahuni wa Msunkumilo tumalize, wahuni wa machinjioni.
Watu wa bangi mko?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kumlazi, nitarudia, weka bangi pembeni niweze kushusha mpako.
Ah, dada samani. Mambo.
Poa, mzima?
Mzima. Ah, uzuri wako umenishawishi.
Okay.
Baby, toka katika kutumia vijana bana. Mtu pale kwa boda boda tuondoke.
Basi poa.
Kiukweli kabisa kabisa, yani sikupenda mtu kama nilivyokupenda wewe. Yaani wewe nakupenda kwa dhati, niko serious. Hebu niguse kwanza moyo wangu usikie.
We shetani kweli.
Umeona? Mapigo yangu ya moyo yanataja Lizi, Lizi, Lizi. Umeona? Hiyo ni ishara ya upendo. Na sitaki kuzungumza sana, maana wanasemaga kila kitu na kitu chake cha kusaidia. Sasa mimi hapa kabla mahusiano yetu hayajafika mbali, nakupa 50,000 kama zawadi. Nishikie panga kidogo. Au usiogope.
Watu wa bangi mko?
Usiogope.
Bangi eh!
Taratibu. Sitaki kuzungumza sana nikaonekana mimi mgaigai nini. Hapana. Nataka niwe natoa na pesa kabisa, ule useme umedate na mwanaume mwenye pesa. 50,000 sina kutosha. Umedate na mwanaume mwenye pesa zake.
Wewe kama umelaaniwa laana yako itakuchinja.
Jamani, kwani kumpa mimba mtu ni dhambi? Mbona mimi nimempa mimba mwanafunzi alafu serikali inanitafuta? Why? Ah, mimi nalegea.
Watu wa bangi mko? Bangi eh!